Lakini wakati huo huo niwaombe sana viongozi wenzangu wanawake, tusaidiane, tuhakikishe sisi ndio tunakuwa chachu ya amani na utulivu kwenye uchaguzi. Wakati mwingine hawa kina baba hawa wana mihemko, hebu sisi tuwasaidie kuhakikisha kwamba dhamira ya taifa hili kubakia na umoja wa kitaifa na kuvuka kwenye uchaguzi tukiwa salama tena wamoja, ibaki hapo hapo. Ndugu zangu, yako mataifa ambayo yanahangaika kurudisha umoja wa kitaifa na amani, inashindikana kwa sababu walishapoteza. Na umoja, amani vikipotea katika taifa, waathirika wa kwanza ni wanawake na watoto na hawa kina baba baadaye. Mimi nilikuwa kule mpakani, naishi jimbo langu liko mpakani na nchi fulani, wakati wa harakati za taifa hilo kupigania uhuru, wakati tukiwa wadogo, lakini unasikia wazee wanazungumza, hao wanaoingia kutoka kwenye hilo taifa kuja kutafuta hifadhi, wanaume ambao wanashikwa na kiu na njaa wanaamua kunyonya maziwa ya kina mama wanaonyonyesha watoto wadogo. Ndio. Kwa hiyo unaona sasa mama anawanyonyesha wakina baba, anawanyonyesha.
Kwamba utakuwa ni uchaguzi huru na wa haki. Mimi napenda kusisitiza pia na amani. Yaani tumalize uchaguzi huru na haki, lakini uishe kwa amani. Hii itakuwa ni sifa kubwa kwa nchi yetu kama tulivyozoea kufanya. Lakini nasema hivyo kwa kuongeza kwamba kumbe akina mama, hoja mmeisikia mheshimiwa anaitoa hapa. Akina mama tusitumike kuwa agent wa vurugu. Badala yake tuondoke na bango kwamba akina mama sisi ni maagent wa amani. Kwa hiyo tukilishika hilo litajionyesha katika sura mlioileta leo. Hivi kuna uniform ya CCM hapa? Kuna ya Chadema, ya NCCR, ya sijui ACT, ya sijui ADC? Ni uniform moja imevaa. Tuingie kwenye uchaguzi na taswira hiyo.
Sisi kama wanawake tulitamani Mheshimiwa Waziri kukupa asante yetu kama wanawake kwa namna ambavyo umefanya kazi zako bila kujali kwanza kubagua vyama, lakini vile vile umekuwa ni mtetezi mkubwa katika kuongeza sauti za wanawake hasa katika masuala ya uongozi na siasa kwa ujumla. Kama ambavyo tumeona kulikuwa na mchakato wa ile sheria mpya ya vyama vya siasa, na mimi siku zote huwa nasema ukweli wangu na msajili ananijua, yaani ukikata upande mmoja ni amani ya nchi, lakini upande mwingine ni mambo ya usawa. Sasa kama tunataka usawa bila kuvifanya vyama vikawa taasisi, hatutapata huo usawa. Kwa hiyo huu ni msingi mkubwa, Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Tutafanya kazi kulingana na namna ambavyo vyama vyetu vinataka kuwa kama taasisi. Lakini mwanzoni tulipopata wazo letu tulijaribu kushauriana na msajili, na msajili alinipa kibomu kwanza, akaniambia bwana, kwa hilo bila kwa sababu tunaposajili vyama hakuna vyama vya wanawake peke yake, hakuna sheria ambayo inasema labda kuonyesha ule ubaguzi, na nyie mnasema hamna ubaguzi. Kwa hiyo ni vema mngeshirikiana na viongozi wa vyama ili kitu chenu kiwe na mafanikio. Mheshimiwa Msajili, nakushukuru sana, na hatimaye leo tumeweza kuungana na wenzetu viongozi wa vyama ili kumshukuru Mheshimiwa Waziri. Na Mheshimiwa Waziri, shukrani hizi hazijaja bure bure. Shukrani hizi zimekuja kutokana na majukumu makubwa ya kazi yako unayoyafanya, lakini katika suala zima la kuendelea kutuweka wamoja kama wadau wa vyama vya siasa. Kiukweli hapa tulipo, kama wasingetaja vyama vyao, sidhani kama ungeweza kuwajua labda huyu ni ADC, huyu ni ADA TADEA. Si kwa nguvu zao, bali nafikiri kwa haya yanayoendelea una mchango mkubwa sana katika kufanikisha hili, na ndiyo Tanzania tunayoitaka. Tunaona maendeleo makubwa yanayofanyika.
Tunatamani yaendelee kufanyika kwa sababu mwisho wa siku wanaoyafanya wataondoka madarakani, lakini maendeleo yale tutaendelea kubaki nayo. Kama hatujaweka msingi mkubwa wa amani ndani ya nchi, tutakuwa tunafanya kazi bure. Kwa hiyo sisi kama wanawake, Mheshimiwa Waziri, tunaendelea kuahidi, na kama ambavyo umetuona hapa, tutaendelea kuienzi hii tunu ya amani ili sasa hata uongozi wetu uwe na tija ndani ya nchi yetu.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.